Kutoka kwa Nu'man bin Bashir, Mungu amwiradhi na baba yake, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi. Maanake bayana ni neno la Kiarabu hilo. Bayyinun iko bayana, maanake iko wazi, inajulikana. Hii ni halali kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, vya halali vinajulikana, hakuna halali iliyojificha. Wa innal harama bayyinun, na hakika haram vile vile iko wazi, inajulikana. Hakuna utata katika jambo la halali na jambo la nini la haramu, viko wazi na inajulikana wazi kuwa haramu iachwe, halali itekelezwe. Lakini wa bainahuma mushtabihatu, na baina hivi viwili vya halali na haramu kuna vitatanishi. Ukikitizama kwenye halali unaweza kukiona na kwenye haramu unaweza kukiona. Sasa tukiweke wapi ndio kinatutatanisha? La ya'lamuhunna kathiru minan nasi, hawavijui vitatanishi hivyo wengi katika watu. Kwa hivyo matokeo yake wanaweza kuingia kwenye nini? Kwenye haramu kwa kutovijua vile vitatanishi. Anayasema haya Mtume sallam katika wakati wake. Sasa tutizame katika dunia leo kwamba hatuvijui vitatanishi au tunavijua. Famanittaka shubahati, basi atakayejikinga na vitatanishi, yani atakayejiepusha na vitu vinavyotatanisha. Ukikiona kitu kimekaa kati ya uharamu na uhalali, wewe ukakiacha kwa sababu ya kuogopa utata tu. Ni kama kuambiwa kwamba hapa pana ndoo ya maji, lakini mtoto alikojoa hatujui yameingia mkojo hajaingia mkojo wa maji. Sasa ukitaka tumia, wewe unafanyaje? Utayaacha kwa sababu yashakuwa yana utatanishi. Utatafuta yaliokuwa hayana utatanishi. Kwa kitu kikishakuwa na utatanishi, basi bora kujiepusha nacho. Ndio asema famanitaka shubati, atakajiepusha na utatanishi, istabra alidini wa irdhihi, ameshajiepusha kwa ajili ya dini yake na heshima yake, kajiweka mbali. Ndio istabraa, inatokana na bari unio, kukaa mbali, kajiweka mbali na dini yake kwa ajili ya dini yake, kajiweka mbali kwa ajili ya dini yake na kwa ajili ya heshima yake, kajiweka mbali na kile cha utata kwa ajili ya kuiheshimu dini yake na kuheshimu heshima yake sivunjwe. Waman waqa fi shubati, na atakayeanguka katika vitatanishi. Hakutumia neno atakayefanya vitatanishi, kasema atakayeanguka. Sasa kufanya na kuanguka ni vitu viwili tofauti. Kuanguka maana ikawa huwezi kuvikosa, vile vya utatanishi ndo vyako, umejaa humo kwenye mambo ya utatanishi, ndio waka. Kuanguka kabisa, yani umebwagwa we, huwezi kuacha vitu vyenye shubha. Ikitokea mara moja mara mbili mtu kaingia kwenye shubha, inaweza kusameheka, hasa ikiwa ni mtu wa ibada na kufanya istighfar. Lakini ikishakuwa kajenga mazoea na mambo ya shubha, ndio waka fi shubu. Atakayeanguka katika vitatanishi, basi waka fil harami, kaanguka katika nini? Katika haramu. Lazima vitatanishi hivyo vitamkokota, vitamburuza mpaka ataingia kwenye mambo gani? Ya haramu. Na tizameni mfano anaotoa Mtume hapa mbele. Karai ni kama mchungaji wa wanyama, yaraa, anachunga wanyama wake, haula alhima, pembezoni mwa mipaka ya shamba la mtu. Kwa hivyo huyu maana yake nini? Wanyama wale wanaweza kumzidi nguvu, wakaingia kwenye shamba la mtu wakala. Kwa hivyo ni vizuri ajiepushe. Ni sawa sawa na mtu ambaye analala kwenye ukingo wa kisima, akipata usingizi akigeuza ubavu tu kaanguka ndani ya kisima ndani. Kwa hivyo anatoa mfano karai, kama mchungaji wa nyama, yaraa, anachunga wanyama wake, haula alima, pembezoni mwa mipaka ya shamba la mwingine. Hawezi kumdhibiti yule mnyama au wale wanyama, hata kama kawatia kamba wanaweza kumzidi, wakaingia kwenye shamba la mtu wakala. Yushiku, kuna wasiwasi, aniyartaa fihi, akalisha ndani ya shamba hilo wanyama wake. Kuna wasiwasi akalisha wanyama wake ndani ya shamba hilo.